Mtazamaji, wakazi wa wadi ya Makima, eneo bunge la Mbeere Kusini, wametoa wito kwa serikali ya Embu kuharakisha ili kushughulikia mgogoro wa afya eneo hilo. Wakizungumza katika hafla ya uzinduzi wa ripoti ya ukaguzi wa vituo vya afya eneo hilo, wakazi hao walisema wadi hiyo ina vituo viwili tu vya afya vinavyoshughulikia zaidi ya watu 30,000, jambo linalolazimu kutembea mpaka kaunti jirani za Machakos na Kirinyaga ili kutafuta matibabu.
Watu 30,000 wakihudumiwa na hospitali mbili na ambazo ziko ina level 2, hilo ni jambo ambalo limekuwa likiumiza wananchi wa Makima sana. Na vile vile ukiangalia eneo la Makima ni eneo kubwa sana kwa sababu liko na 362 km squared, na ukiangalia hilo ni eneo kubwa sana likiwa served na two health facilities. Kwa hivyo hii ni mojawapo ambayo tuliweza kugundua.
Makima hatuna ambulance. Ile ambulance iko katika the sub county headquarter, ambayo wakati tunahitaji lazima mtu alipie gharama ya mafuta, na saa ingine unapata mtu hata hana hela. Inamlazimu saa ingine unazalia nyumbani, pengine unaumia unakufa kwa nyumba. Inahitaji mtu ambaye ako na pesa. So tungeomba tu serikali, sisi ni binadamu kama wale wengine, watuangalie, waangalie kilio chetu, watuletee ambulance hapa Makima dispensary.
Tumeweza kuona watu wa Makima population yao na hospitali zenye ziko hapo. Unapata au madaktari wenye wako na pia mahospitali, hiyo population ni kubwa sana, so haisaidii mwananchi wa Makima. Ndio maana unasikianga watu wa Makima wanaenda kuseek huduma za afya kwa wandi zenye zinatukaribia kama Kategi, pia wengine wanaamua kwenda Kirinyaga County kwa ajili tu ya afya, wengine wanaenda Machakos County.